Mume anarithi kwa hali yoyote, lakini huyu mume anayo hujbu nuksani. Ikiwa kafa mumewe, huyu mume kafa mkewe, amefiwa na mkewe na hakuna mtoto, huyu mke hana mtoto, mume anatakiwa kurithi nusu nzima ya mali ya mkewe.
Parudia hapo Sheikh.
Mume ikiwa atakufa mke, huyu mke kaacha mumewe na hakuna mtoto, laisa hunaka far'un warithin shar'i, hakuna mrithi hapa mtoto baina yao, huyu mume ana haki ya kurithi nusu nzima ya mali ya mke wake. Mali ya mke itagawanywa mafungu mawili, nusu nzima ni mali ya mume. Ikiwa kuna mtoto, huyu mama kafa ana mtoto, sawasawa huyu mtoto amezaa na huyu mume au alizaa na mume mwingine huko, alhasil huyu mke ana mtoto, huyu mume anapata jambo linaitwa hujbu nuksani, anazuiwa kwa kupunguziwa. Badala ya kurithi nusu ya mali ya mkewe, sasa atarithi robo ya mali ya mke. Mola anasema walakumur rubu'u mimma tarakna, mtapata robo ya mali waloiacha wake zenu.